Umetupa neema na kibali kuwa mbele zako tena, maana umesema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, namna mali idumuyo na haki pia. Baba, watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunaomba Bwana ututembelee. Bwana ututembelee kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani, ukatembelea Bwana. Nasi naomba leo tutembelee Bwana, utuponye, utuguse, utufungue, utubariki, utuinue, utusaidie Bwana. Bwana, usipotusaidia wewe ni nani atusaidie? Bwana, tusipokuomba wewe tumuombe nani? Bwana, tusipolia mbele zako tulie kwa nani? Tumekuja kwako asubuhi ya leo kwa sababu tuna kiu na wewe, tuna mizigo, tuna matatizo, tuna magonjwa. Liko gonjwa korona linatishia dunia, hofu kila mahali, mashaka kila mahali, wasiwasi kila mahali. Bwana Yesu, wafalme wamekata tamaa, madaktari wamevunjika moyo. Bwana, tumekuja kwako asubuhi ya leo, maana wewe ndio mwenye jibu letu, wewe ndio mwenye msaada wetu. Umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Tumekuja kwako asubuhi ya leo kuja kuomba mbele ya madhabahu yako takatifu. Hakika Bwana utajibu, hakika utatusaidia, hakika utatugusa, hakika utatuvusha. Baba, tumekuja kwako, maana kwako kuna msaada, kwako kuna uzima. Daudi akasema, na alifurahi uliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Tumekuja kwako asubuhi ya leo. Mungu, sema na nafsi hizi, sema na roho yangu, sema na baba huyu, sema na mama huyu, sema na binti huyu, sema na kijana huyu, sema na maisha kila moja moja. Aliye mgonjwa akapone kabisa, aliyeonewa na shetani akaachiliwe kabisa, aliye shimoni akatoke shimoni, mwenye uvimbe ukayeyuke, mwenye kansa ikaondoke, mwenye maradhi ikaondoke. Mungu wa mbinguni, tumekuja kwako asubuhi ya leo, naomba tutembelee Bwana, naomba tuponye Bwana, naomba tufungue Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu kila mtu sema amen. Piga vigelegele kwa Yesu, piga vigelegele kwa Yesu, piga vigelegele kwa Yesu. Amen. Dini zote, kabila zote, wa Tanzania na hata walio nje wa Tanzania. Baba alitoa wito huu kwa ajili ya kufunga na kuomba wote. Tunafunga kutwa, tunafungua jioni. Tunafunga kutwa, tunafungua jioni. Makusudi ya mfungo huu ilikuwa ni kumwomba Mungu atusaidie kutuondolea janga la korona. Amen. Kama unavyojua, wiki zilizopita tulifunga masaa 72, siku tatu bila kula chochote zaidi ya maji tu, na tukamaliza, na hatimaye askofu akaongeza mfungo mwingine tena wa siku 7. Na leo ndio siku ambayo tumehitimisha mfungo wa siku 7. Amen. Lakini tukimaliza leo bado tunamsikiliza askofu anasema nini. Akitangaza kufunga, tutatangaziana tunaendelea kufunga tena. Kwa sababu sasa hivi dunia haina amani. Dunia yote haina amani. Amen, amen. Ndio maana toka Jumatatu, Jumatano, Ijumaa tulikuwa tunaomba somo gani? Piga roho ya hofu katika nchi. Na leo naomba tuhitimishe tena somo letu hilo. Sema tena kila mtu, piga roho ya hofu. Piga roho ya hofu katika nchi. Amen. Naomba tuwapigie makofi waimbaji wote. Makofi kwa Yesu. Kwaya Children imefanya vizuri sana. Makofi kwa Yesu. Shawazi imefanya vizuri sana. Makofi kwa Yesu. Waimbaji binafsi mmefanya vizuri sana. Makofi kwa Yesu. Glory Choir mmefanya vizuri sana. Makofi kwa Yesu. Platform mmefanya vizuri sana. Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi. Kwaya ya Platform ina neno juu yenu. Amen, amen. Platform ndio ambao wanatupeleka mbele za Bwana. Wanatupeleka mbele za. Kwa hiyo ninatoa mwaliko kwa ajili ya kwaya hii ya Platform kwamba kuanzia sasa hivi anaruhusiwa mtu yoyote kuja kuimba Kusifu platform, hata kama ministry nyingine, hata kama ministry nyingine. Amen. Unakuja unamsifu Bwana, unamwabudu Bwana, ikisha ibada unakwenda kwenye ministry yako kama kawaida. Mliobaki platform mnabaki platform, wala msitoke. Lakini wale wengine mnaruhusiwa wengine kutoka kwenye ministry zingine kuja kusifu madhabahuni kwa platform, ikisha ibada mnarudi kwenye ministry zenu kama kawaida. Lakini masharti sharti moja, kila siku ya kujifunza Jumamosi njoo. Njoo hapa mjifunze pamoja na platform ili Jumapili uje uimbe. Usikoje hapo kwa koroga. Wenzako wanakwenda hivi, wewe unakwenda hivi. Wenzako wanachuchumaa, wewe umesimama. Inakuwa shagala bagala, haipendezi. Amen. Yoyote unajisikia, yaani natamani kumsifu Bwana, natamani kumwabudu Bwana, natamani kucheza pale madhabahuni, unaruhusiwa kuja kuimba na platform. Unaruhusiwa. Amen. Unaruhusiwa yeyote, uwe babu, uwe bibi, uwe kijana, uwe mtoto, unaruhusiwa. Amen, amen. Lakini tu Jumamosi unakuja kuungana nao, unajifunza nao ili Jumapili tuabudu kwa pamoja. Bwana asifiwe. Nadhani leo vizuri. Sikiliza, unapoona leo unapumua, uko salama, ni Mungu amekupa neema hiyo. Kuna siku utatamani kupumua utashindwa. Kuna siku utatamani kucheza utashindwa. Kuna siku utatamani kwenda kanisani utashindwa. Kuna siku utatamani kumtumikia Bwana utashindwa. Kuna siku utatamani yani Mungu nimwimbie utashindwa. Unapoona Mungu amekupa afya njema uko vizuri, ndio wakati hasa wa kutumika mbele za Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Usiwe miongoni wanaotoa makosa tu. Ah, pale kakosea pale. Akifanya hivi, kafanya hivi. Wote tu wanafunzi wa Bwana Yesu. Wote tu wanafunzi wa Bwana. Amen. Akasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana kwa bidii, wa kufunga na funga, wa kuimba na imba, wa kucheza na cheza, kuruka na ruka. Inakuwa jambo zuri mbele za Bwana. Amen, amen. Kwa hiyo somo letu linasema piga roho ya hofu. Kila mtu sema tena, piga roho ya hofu. Kwa nguvu zaidi. Sema tena, kwa nguvu. Huko watoto peke yenu, huko 1 2 3. Katikati peke yenu 3. Huko mwisho peke yenu 3. Kwa pamoja wote 1 2 3. Kwa nguvu zaidi. Piga roho ya hofu. Sikiliza ndugu zangu, hapa duniani kumejaa hofu. Hofu kila mahali. Kila mahali hofu. Hofu, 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 hofu. Hofu ya nini? Hofu ya korona. Kila mahali hofu. Ukionekana unakohoa, unapiga chafya tayari. Korona hiyo. Ukionekana korona hiyo, korona hiyo. Sikiliza. Sikiliza. Amen. Kila kitakachotuokoa sio usafi huu. Tunatii tu mamlaka ya serikali. Lakini kinachookoa sio usafi. Anayetuokoa ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Kama ni usafi, Marekani hatuwashindi kwa usafi, lakini wamepigwa na korona. Kama ni usafi, China hatuwafiki kwa usafi, lakini wamepigwa na korona. Kama ni usafi, Italy hatuwafiki kwa usafi, wamepigwa nini? Umeelewa? Anayetuokoa janga hili ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana rais wetu mzuri Dr. Magufuli ametangaza kufunga siku 3. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Hebu pigia makofi mtu wa Mungu huyu. Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Ukiona kiongozi wa nchi anakuwa anaamini maombi, anaamini kumtumainia Mungu, anaamini kumwomba Mungu wa mbinguni, ujue nchi iko salama. Ujue nchi iko salama. Unakuta kwa mfano kuna baadhi ya marais fulani wamemkemea rais. Kwa maana wanakuambia funga makanisa, funga misikiti, yani achia tu. Angalia sasa tofauti ya sisi na wao waliofunga, unakuta wao kwa juu maambukizi kuliko sisi, wao juu vifo kuliko sisi. Maana yake nini? Tanzania tunamtumainia Mungu aliye hai. Na kutangazia Mungu wa mbinguni Atatusaidia kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni atatusaidia kwa jina la Yesu. Mungu hatatuacha tuangamie, hatatuacha tuaibike. Ya hofu. Sikiliza ndugu zangu, hapa duniani kumejaa hofu. Hofu kila mahali, kila mahali hofu. Hofu, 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 hofu. Hofu ya nini? Hofu ya korona. Kila mahali hofu. Ukaonekana unakohoa, unapiga chafya yaani korona hiyo. Ukaonekana korona hiyo, korona hiyo. Sikiliza. Sikiliza. Amen. Kila kinachotuokoa sio usafi huu. Tunatii tu mamlaka ya serikali, lakini kinachotuokoa sio usafi. Anayetuokoa ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni. Kama ni usafi, Marekani watu washindi kwa usafi, lakini wamepigwa na korona. Kama ni usafi, China hatuwafiki kwa usafi, lakini wamepigwa na korona. Kama ni usafi, Itali hatuwafiki kwa usafi, wamepigwa nini? Umeelewa? Anayetuokoa janga hili ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu. Mungu yupo, atatusaidia kwa jina la Yesu. Amen. Yaani rais wa nchi anatangaza, fungeni jamani, tufunge tuombe wote ndani ya siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila mtu aombe anavyojua yeye, ombeni. Ni jambo jema hilo, ni jambo zuri. Amen, amen. Kwa sababu wanasayansi wenyewe wamekwama, watu wasomi wamekwama, nchi kama Marekani imekwama, Afrika kwa rais. Amen. Maanake jambo hili ni jambo zito, ni jambo la kumlilia Bwana. Bwana ana uwezo wa kutusaidia, Bwana ana uwezo wa kutuponya. Amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila ombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Hakika tukimwomba Bwana kwa bidii kabisa, Mungu atatuponya kwa jina la Yesu. Mungu anatuponya kwa jina la Yesu. Mungu anatuponya kwa jina la Yesu. Wanaosema wao watapigwa na korona, sikiliza, utashangaa maambukizi haya hayatafika mbali kama wao. Amen, amen. Yuko Mungu kabisa wa Israeli anatusaidia kwa jina la Yesu. Ndio maana leo tunapiga roho ya hofu. Tunapiga roho ya hofu. Popote penye hofu, nyuma kuna mauti. Popote penye hofu, nyuma kuna mauti kabisa. Wale watu ambao waliouguza mgonjwa kwa miaka mingi baadaye akafariki, kama hajafariki utamwona yule mgonjwa aanza kukiri mauti. Nakufa, nakufa, nakufa. Mama fulani, tunza watoto, mume wangu, tunza watoto, ugonjwa huu sitapona, nakufa, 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 nakufa. Baada ya muda chache anafariki. Ni hofu. Unapona hofu, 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 nyuma ya hofu kunakuwa na roho ya mauti, kwa sababu hofu anafanya kazi pamoja na mauti. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya hofu na woga, bali tumepewa roho ya ujasiri na uweza. Roho ya hofu haitokani na Mungu. Roho ya hofu inatokana na shetani. Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho ya hofu, na kuagiza hama kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu hakutupa roho ya hofu. Mungu ametugea roho ya ujasiri na uweza. Mungu wa mbinguni ametupa roho ya ujasiri na uweza. Ukiona hofu, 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 hauko salama. Hofu kizidi sana, yaani hapo usalama upo. Shetani kama hajamuua mtu kwanza anamjaza hofu, anamjaza hofu, anamjaza hofu. Ndaachika, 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 unaachwa kweli. Kuna watu leo wakuja kanisani wanaogopa maambukizi ya korona. Unapoogopa hivyo inakupata. Amini usiamini? Amini usiamini? Mahali pekee pa usalama kumkimbilia Mungu aliye hai kabisa, Mungu aliye hai. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kwani nyumbani kwa Bwana kuna usalama, nyumbani kwa Bwana kuna uzima, nyumbani kwa Bwana kuna kutia moyo, nyumbani kwa Bwana kuna kuponywa, nyumbani kwa Bwana kuna kusamehewa dhambi. Sasa kama unaogopa kwenda kanisani, unaenda wapi? Nyumbani kwako utapata msaada nyumbani kwako? Mpaka rais wa nchi amekushinda imani kweli. Rais wa nchi amekushinda imani. Yeye jamani, ombeni, Wakristo ombeni, Waislamu ombeni, jamani tufungeni. Rais wa nchi yani ana imani kuliko mtu wa Mungu kweli? Kuna watu baadhi walipiga simu, oh, sasa baba, mbona wanasema maambukizi yamezidi, kwa hiyo tujiepushe na mikusanyiko. Wamekwambia usije kanisani. Serikali imetoa tamko usije kanisani. Haijatoa tamko hilo. Mikusanyiko sio lazima. Kwa mfano kwenye mipira, kwenye mabaa, kwenye disco, kwenye masherehe ambako hakuna faida yoyote. Umeelewa? Kanisani kuna faida. Kanisani tunakwenda kulingana na Mungu wetu. Tunapeleka haja zetu mbele za Mungu wetu. Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetuweka duniani. Tunakwenda kumwambia Mungu wa mbinguni, angalia shida hii, angalia janga hili, angalia matatizo haya. Mungu tusaidie, Mungu tuponye, Mungu tusamehe. Amen, amen. Lakini wasio na imani wanaogopa kwenda kanisani. Wapigwe wasipigwe? Usingekuwa wewe. Sikiliza, hatukupewa roho ya hofu na mashaka. Sema kila mtu, hatukupewa roho ya hofu na mashaka. Rudia tena. Rudia tena. Kwa sababu hofu haitokani na Mungu hata kidogo. Hofu inatokana na shetani. Popote penye hofu, nyuma kwa shetani. Unapona, hey jamani, hey nakufa, hey jamani, naambukiza, hey jamani, nakufa, nakufa jamani, utakufa kweli. Kama sio korona basi hata ajali itakuondoa. Kwa sababu mruhusu shetani atembee na wewe kupitia hofu. Ndio maana tunapiga na hofu kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ya pili 14 hadi 15. Waebrania sura ya pili 14 hadi 15 imeandikwa, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unaona, maisha yao yote yalikuwa katika hali ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo hofu, hatutaki kuwa na hofu. Hebu kila mtu sema, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti, maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa, katika hali ya utumwa. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa na hofu, hofu jamani, hofu ya korona, jamani, hofu ndaambukizwa, jamani, unakuwa na hofu ya utumwa wa mauti, utumwa wa mauti. Sikiliza, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisasita moyo wangu hauna furaha naye. Mtoto wa Mungu haipaswi kuwa na hofu kiasi hicho. Inatakiwa tujihami, tufuate masharti ya serikali, na ni maji tunanawa, vaeni zile nani tunavaa basi, lakini usiwe miongoni mwa wenye hofu. Wewe uwe na imani, watie ambao wasiokuwa na imani. Wakati watu wengine wasiokuwa na Mungu wanatetemeka, wanahangaika, mwana wa Mungu wewe kupatia moyo kwamba sikiliza, jambo hili anayetuponya ni Mungu peke yake. Tumwombe Mungu atatusaidia. Amen, amen. Hivi jamaa, tuseme ukweli, wewe na kiusafi utashindana na Marekani? Kiusafi utashindana na nchi zilizoendelea? Hauwezi.